Ndugu makandarasi na watoa huduma, kauli mbiu ya kongamano lenu inasema makandarasi na watoa huduma wazawa ni nguzo ya uchumi wa taifa. Alafu mimi nikapendekeza kuongeza maneno hapa. Ndugu mwenyekiti, hii kauli mbiu ni nzuri kwamba ninyi ni nguzo ya uchumi wa taifa, na mimi nina maneno ya kuyaongezea hapa mbele ya kwamba makandarasi na watoa huduma wazawa nguzo ya uchumi wa taifa, na kwamba tushiriki uchaguzi wa mwaka 2025 mwezi wa Oktoba. Hapo vipi? Wakati tunazungumza na mwenyekiti kule ndani, tulikuwa tunateta juu ya kuhakikisha tunaboresha sera, tunaboresha sheria ya local content ili ninyi makandarasi wazawa mpate nafasi zaidi katika hii miradi mikubwa na mikubwa yenye faida katika taifa letu. Na pale pale nikatoa maelekezo kwa katibu mkuu na wataalamu wale wote wa bara na visiwani ya kwamba ni lazima tuhakikishe tusiishie katika maneno, ni kama tulivyofanya kwenye sheria kwa kushirikiana na wenzetu wa PPRA tulipotoa kutoka bilioni 10 mpaka bilioni 50 kwa mujibu wa sheria. Kazi iliyo chini ya bilioni 50 hiyo ni kazi ya makandarasi wazawa. Vinginevyo ithibitishike wazi kabisa kwamba katika ushindani na vigezo huyo mkandarasi mzawa labda ameanguka sana. Nitoe rai kwa TUCASA kuendelea kushirikiana na taasisi za umma ili kuimarisha maadili ya taaluma ya ujenzi na kuendeleza ushindani wa haki. Ni lazima tuweke mbele viwango, uadilifu na uzalendo wa kweli. Ndugu washiriki, nimesikiliza kwa makini changamoto mlizozieleza pamoja na mapendekezo mliyoyaleta. Naomba nigusie kwa ufupi baadhi ya maeneo muhimu. La kwanza ni lile la ucheleweshaji wa malipo kwa makandarasi ambalo limepigiwa makofi mengi sana hapa, na niseme kuwa ninakubaliana nanyi kwa ucheleweshaji wa malipo ni changamoto na kwa hakika inadumaza makandarasi wa ndani. Serikali kupitia taasisi zake tumeanza kuchukua hatua za kulipa madeni ya muda mrefu ya makandarasi na watoa huduma. Ndani ya muda huu wa mwezi Julai mpaka Agosti tumelipa zaidi ya shilingi bilioni 100 za Kitanzania, na kati ya fedha hizo zaidi ya bilioni kati ya bilioni 50 mpaka 60 zimekwenda katika mikoa kwa ajili ya kulipa makandarasi wa ndani kupitia mfuko wetu wa barabara. Na jana tu nilikuwa nikipata taarifa takriban bilioni 30 zingine tumezipata zinakwenda kulipa makandarasi wa ndani. Kwa hiyo makandarasi wa ndani saa hizi kaeni mkao mzuri, karatasi zenu zikae tayari, malipo yanakwenda kwa kasi nzuri sana. Tunayo matumaini tutamaliza madeni haya yote ili tuwanusuru makandarasi wetu, muendelee kutuhudumia.
Sema ya kwamba kwa kweli sisi tumeshukuru sana Mheshimiwa Rais kukubali mwaliko wetu na kuamua wewe ambaye ndiye mzazi wa sekta kwamba wewe ndiye uweze kumuwakilisha hapa katika TUCASA Day. Tunakushukuru sana. Mwaka jana Mheshimiwa Rais pia tulimwalika na akamtuma kwetu Mheshimiwa Doto Biteko, naibu waziri mkuu. Kwa hiyo tunamshukuru kwa kweli kwa kuwa anakubali mialiko yetu, Na anaifanyia kazi. TUCASA imekuwa mstari wa mbele kushiriki mijadala ya kitaifa kuhusu maboresho ya sera, sheria na mipango ya bajeti inayogusa sekta ya ujenzi na hata sekta zingine. Tumeshiriki na kutoa mapendekezo kuhusu maboresho ya sheria ya ununuzi wa umma na sheria ya kodi kwa lengo la kupunguza mzigo kwa makandarasi na watoa huduma wengine na kuhamasisha serikali kutenga bajeti na miradi mahususi kwa makandarasi wazawa. Aidha, tumekuwa tunafanya utafiti mbalimbali kubainisha changamoto za makandarasi na kutoa mapendekezo ya namna ya kumaliza changamoto hizo, ikiwemo changamoto kubwa ya ucheleweshaji wa malipo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.